Leo nimepanga kushare na wewe namna ambavyo utakavyoweza kukuza kipato chako kwa kutumia kipato ambacho unacho sasa hivi au kwa kutumia kipato ambacho unakiingiza katika kipindi hichi. Unahitaji sana kukuza kipato chako kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo majukumu yako yanavyozidi kuongezeka. Familia inakuwa, majukumu yanakuwa na maisha pia yao yenyewe pia yanabadilika badilika. Leo kitu cha kununua 200, kesho kutwa utakuja kununua kwa 500. Kwa hiyo unahitaji kipato chako kukikuza. Sasa kupitia hii video nimepanga kukupa siri ambayo itaweza kukusaidia ili uweze kukuza kipato chako katika namna hivyo hivyo ambavyo upo leo. Jina langu naitwa Hafidh Mohamed, karibu sana. Moja ya mbinu kubwa ambayo utaweza kuitumia ili kuweza kukuza kipato chako ni kuweza kusimamia vizuri hayo mapato ambayo unayapata sasa hivi. Na nikisema kusimamia vizuri mapato yako, namaanisha namna ya kuweza kutumia fedha ambazo unazipata katika kipindi hichi, kwa sababu hakuna namna ya kuweza kuboresha kitu chochote katika maisha yako zaidi ya kuweza kuboresha namna unavyotumia kitu ambacho wewe unacho sasa hivi. Sasa katika kutumia fedha ili iweze kukusaidia kukuza mapato yako, jambo moja unapaswa kuzingatia. Zingatia, ukipata pesa, ukipata mshahara, ukipata ujira, zingatia kununua vitu ambavyo unavyovihitaji tu, na epuka sana kununua kila kitu ambacho utakuwa unakitaka. Nunua vitu ambavyo unavihitaji kwa sababu sisi binadamu tuna zile basic needs. Kuna mahitaji yale muhimu huwa sio mengi. Utahitaji chakula, utahitaji kulipa bili, kodi na nini na vitu vile vile vitu ambavyo ni lazima wewe uvifanye. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unapaswa kufocus navyo. Kwa kuwa binadamu hahitaji vitu vingi, basi kile kiwango cha pesa ambacho unakipata itawezekana kubaki sehemu na ukaweza kuhifadhi ile fedha kwa ajili ya matumizi mengine ambayo itakusaidia kuweza kutafuta vyanzo vipya sasa vya mapato. Kwa mfano, kama mimi mshahara wangu ni 300,000, kama mwezi mzima nikisema nitoe matumizi yangu tu ya umuhimu, nauli ya kwenda kazini, kula, kulipa bili pamoja na pesa familia yangu pale nyumbani, huenda nikabakisha shilingi 20,000 au shilingi 30,000 kila mwezi. Sasa shilingi 30,000 kila mwezi ukipiga mahesabu mara miezi 10, maana yake ni 300,000. Sasa ile 300,000 itakayoibaki, kwa sababu ulikuwa matumizi yako ni muhimu tu, matumizi ya ulazima tu, ile 300,000 inaweza ikawa ni sababu ya wewe kufungua biashara yoyote. Unaweza kufungua genge, unaweza ukauza mkaa, unaweza ukampa shemeji yetu pale akawa anafanya mama ntilie. Kwa hiyo ile pesa inaweza ikatumika kwa ajili ya kutengeneza vyanzo vingine vya mapato, afu vile vyanzo vya mapato vikakuzalishia pesa ambayo ukikutana na hicho chanzo chako cha zamani ukajikuta kipato chako kimeongezeka na unapata ahueni katika maisha. Sasa katika jambo ambalo unapaswa kuliepuka ni jambo la kwamba kununua kila kitu unachokitaka. Ukipata pesa yako na kama unataka kukuza mapato yako, epuka kununua kila unachokitaka katika maisha. Kwa sababu gani? Binadamu unataka kila kitu. Binadamu baada ya kula, baada ya kulipa bili, baada ya kupata nauli kwenda kazini, kama utazingatia kutaka kila kitu unachokitaka, hiyo pesa ambayo unaipata sasa hivi haitokaa itoshe hata siku moja. Kwa hiyo jiepushe sana kununua. Kama una nguo, una uhakika nguo unazo udhaliliki, achana nazo. Kama una viatu, achana navyo. Kama unaona simu unayo sasa hivi unatumia vizuri, achana nayo. Wewe focus kwenye kununua vitu vya ulazima, vitu ambavyo unavihitaji tu. Ukifanya hivyo, kuna pesa nyingi itabaki ambayo ile pesa ukidunduliza utaweza kupata mtaji na kuweza kukuza biashara yako. Kwa hiyo kupitia hii video leo nimeona ni share hicho kitu ili kwa pamoja tuweze kupiga hatua katika maisha, ili kwa pamoja tuweze kubadilisha maisha yetu. Ningekuomba jambo moja, kama ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii na ni mara ya kwanza kuona video zangu, ningependa usubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe unaweza kupata video kila mara nitapokuwa nikipost video hizi kupitia chaneli hii, lakini pia uwe ni mtu wa kwanza kupata video zangu kila mara nitapokuwa.